Hatimaye Yanga wanamaliza kundi D ShirikishoAfrika kwa ushindi wa goli 1-0 nyumbani kwa TP Mazembe na kuifanya kati ya mechi 6 za kundi imeshinda mechi 4, imetoa sare 1 na kufungwa 1 pekee. What a performance! Yanga rasmi inafuzu hatua ya robo fainali, hatua ambayo kwa klabu ni mafanikio makubwa zaidi kwa miaka ya hivi karibuni. Ni nini siri ya haya yote msimu huu? Hapa nina sababu kubwa 5 ambazo kupitia hizo Yanga wanaonekana kuwa bora katika maeneo mengi ya uwanja. Kumbuka sababu hizi ni special kwa ajili ya Yanga. Je, ni sababu gani hizo? Ambatana nami hadi mwisho. Kama ni mgeni hapa, hakika unakosa vitu vingi. Ungana na familia pana ya SoccerData leo kwa kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Tufuate kule Instagram na Facebook kwa jina la SoccerData Tanzania. Bila kupoteza muda, acha tuanze. 1. Benchi la ufundi. Imagine kwenye benchi una Nasreddine Mohamed Nabi, wengine wanamuita profesa, kocha asiyeongoza ligi wala kuifikisha Yanga hapo ilipo kama mpira ungemalizika kwa dakika 45 pekee. Nabi ni kocha anayejua wapi timu inapwaya na wapi anatakiwa kuparekebisha. Katika kizazi cha miaka ya hivi karibuni, huyu ndio kocha wao bora zaidi, Mtunisia mwenye kila sifa ya kuwa kocha kwa timu yoyote ile barani Afrika na akaipa mafanikio makubwa. Kwenye benchi hilo hilo kuna Cedric Kaze, mkurugenzi wa ufundi lakini pia kocha wa zamani wa timu ya vijana ya Barcelona. Unaweza ona ni kawaida, lakini nikwambie tu sio kawaida. Hawa ni makocha wa viwango vya juu sana. Bahati nzuri wamekutana pamoja ndani ya klabu moja. Tazama game approach zao, tazama sub zao, tazama aina ya soka wanalocheza wakiwa mbele kwa matokeo au nyuma kwa matokeo. Kupitia hayo utabaini kuwa timu ina makocha wa vitabuni wala sio wababaishaji. Lakini pia usije ukasahau wawili hawa wana mazungumzo mazuri, kila mmoja anajua umuhimu wa mwingine. Lakini pia hata wachezaji wanatoa heshima kwa kila mmoja, na ndio maana bila Nabi Kaze akapata matokeo nyumbani kwa TP Mazembe, TP Englebert. Jaribu kushuka chini kidogo, kuna Mbrazili mmoja anaitwa Milton Nenov. Huyu ndiye kocha aliyekuja kuongeza makali ya Djigui Diarra na uwezo wake wa kutawanya mipira kwa kutumia miguu. Huyu jamaa ndiye aliyemfanya Manula kuwa complete gorie. Sasa hivi ndiye anayemfanya Diarra kupiga pasi nyingi kuliko hata baadhi ya viungo wa upinzani. Eneo la goalkeeping la Yanga kwa sasa halina changamoto. Mbrazil anahakikisha lango la Yanga halitikiswi hovyo. Huyu ndiye aliyempa ugolikipa bora Diarra msimu uliopita, lakini pia ndiye anayeshikilia clean sheets za Djigui Diarra msimu huu. Shuka chini zaidi ya hapo kuna mwamba anaitwa Khalil Ben Youssef. Huyu ni tactical analyst. Huyu ndiye huwasoma wapinzani kabla ya kukutana nao kwa dakika 90. Ripoti ya huyu humfanya Nabi na Kaze kuamua ni game approach ya aina gani wanatakiwa kuingia nayo katika mchezo husika. Uwepo wa huyu ni sawa na kuwa na mashushushu 40 ambao kazi yao ni kuiba mbinu za wapinzani na kuzitumia kwa matokeo mazuri ya timu. Hao wote 9, 10 ni uwepo wa madaktari bora kabisa, Daktari Yusuf, bila kumsahau Dr. Moses Etutu. Hawa ndio hupunguza idadi ya majeruhi kwa kuhakikisha wachezaji wanarecover mapema, lakini pia kazi yao kubwa ni kuhakikisha majeruhi wote wanafuata masharti ya matibabu yao. Mbali na hayo yote, Dr. Yusuf amekuwa akihakikisha wachezaji wanapata matibabu nje ya nchi, hasa nchini Tunisia kama ilivyotokea kwa Kibwana Shomari, Ninja, Msheli na wengine ambao wote majeraha yao yalipona haraka. Mbali na kuwa na idara bora ya tiba chini ya madaktari hawa, Yanga ina fitness coach wa viwango vya juu, Helmi Gueldich, moja kati ya watu muhimu sana ndani ya klabu. Huyu mwamba ndiye anayewafanya Aucho, Bangala, Mudathir, Job, Lomalisa, Mzize na wengine kuwa na mapafu ya mbweha. Kiufupi, ubora wa benchi la ufundi umeifikisha Yanga hapa ilipo. 2.
Kikosi kipana. Hivi Yanga imkose nani ndio isipate matokeo? Alikuwepo Feisal akaondoka, Nabi akasema msinitanie, nitaziba pengo lake. Hadi leo Feisal amesahaulika kidizaini fulani hivi. Golini bila Diarra, Metacha amekuwa mchezaji bora dhidi ya TP Mazembe ugenini. No Diarra, no problem. Katika eneo la beki wakati ndio usiseme, ni kama fujo hivi. Kuna Dickson Job, kuna Mwamnyeto aliye kwenye fomu, kuna Yannick Litombo Bangala, kuna Ibrahim Bacca, usije sahau kuna Mamadou Doumbia anasubiri benchi. Kati ya hawa watano waliopo, Yanga haiwezi kukosa mabeki wawili wa kuonyesha maajabu. Kiufupi, katika eneo hili kuna utitiri wa ubora. Beki kulia kuna Kibwana Shomari, kuna Jumaa Shabani, usije sahau kuna Dickson Job. Kushoto nako kuna Lomalisa Mutambala, kuna Kibwana, bila kumsahau David Bryson. Katika eneo la kiungo ndio tema mate kulia, fukia kushoto. Mudathiru Yahya Abbas, Khalid Aucho, Yannick Litombo Bangala, Salum Abubakar Shwaboi, kuna Zawadi Mauya, bila kumsahau Azizi Mafunguo. Mawinga wapo Bernard Morrison, Jesus Morocco, Tuisila Kisinda, Dickson Ambundo na Farid Mussa Maliki. Katika eneo la ushambuliaji kuna mzee wa mitetemo Fiston Kalala Mayele aka Jini, Kennedy Musonda, bila kumsahau Clement Mzize. Kikosi kama hiki kina upana katika kila kona, yeyote atakayekuwepo no problem, na hii ndio maana Mayele hadi sasa ndio top scorer NBC Premier League. Lakini pia usije sahau Mzize ndiye top scorer Azam Sports Federation Cup. Maana yake kila unayempanga anajua kucheka na nyavu. Tatu, intelijensia ya timu. Kuwa na kikosi kipana ni jambo jingine, lakini kuwa na kikosi chenye intelijensia kubwa ni jambo kubwa zaidi. Intelijensia ndio huleta ushindani wa kweli na wala sio misumari. Intelijensia hupunguza idadi ya kadi zinazoweza kupelekea timu kuwakosa baadhi ya wachezaji wake. Intelijensia humfanya kila mchezaji kupambana katika uwanja wa mazoezi ili japo kumshawishi kocha. Hiki ndicho huifanya timu kuwa bora. Anayeanza ni moto, aliyopo nje ni moto pia. Nidhamu ya wachezaji ndiyo silaha kubwa, silaha ambayo ndiyo chanzo cha utajiri wa matokeo mazuri kwa Yanga. 4. Uongozi imara. Itazame Yanga vizuri, mtazame Gharib Said GSM. Moja kati ya wadhamini na wafadhili wachache wanaoipa Yanga raha ni huyu jamaa. Huyu jamaa baada ya kula kandarasi ya udhamini na Yanga, aliamua kuifanya Yanga kuwa timu bora ili japo matangazo ya magodoro yake yafike mbali zaidi. Akaamua kuisaidia timu kwenye usajili, kisha akawapa wachezaji kambi bora kule Avic. Akasaidia kulipa mishahara kubwa zaidi, anaisaidia Yanga katika shughuli zake zote za kila siku ikiwemo mabadiliko ya kimfumo na kiuendeshaji. What a personality. Mtazame Engineer Hersi, moja kati ya game changers ni huyu jamaa, kijana aliyeonyesha uthubutu na uwezo mkubwa. Huyu jamaa anajua sana kufanya kazi na watu kwa maslahi ya klabu. Fuatilia kila mkataba klabu inayokula, utabaini ndani yake kuna taswira ya faida, na kubwa zaidi uongozi wake kama rais umebebwa na taswira ya ubinadamu, na ndiyo maana akina Yakuba Sonyi walipata mishahara bila kuwa na mikataba. Kiufupi, mwamba ni mzuri sana wa kudili na watu, hivyo ni rahisi kwake kupenya popote. Utazame uongozi wote wa Yanga utaona uko compacted, una ushirikiano mkubwa kiasi kwamba kila mmoja anaipigania klabu kama jihadi. Yanga walichowazidi wengine ni kuweka wachezaji wa zamani wa klabu hiyo katika level za chini za uongozi, hao akina Said Maulid, Mohamed Hussein na wengine. Maana yake kuhakikisha uzalendo unaanzia chini na timu nzima inakuwa compacted ikiwa na lengo moja. Kwenye klabu kama hii ni ngumu sana kukutana na makundi makubwa yenye kuleta hatari za mipasuko. Uongozi bora ndio unaofanikisha kila unaloliona jema kwa Yanga. Hao ndio wanatafuta wadhamini, wachezaji na hata kutoa kila hitaji muhimu kwa klabu. Viongozi ndio wanaoendesha shughuli zote za klabu. Kiukweli kwenye hili wanahitaji pongezi, sio kitu kidogo au jambo jepesi. 5. Sadaka na misaada kwa wenye uhitaji. Nitakuwa kiumbe wa ajabu duniani kama nitashindwa kupaza sauti hadharani kuwa kutoa misaada kwa watu wenye uhitaji kunatoa baraka, baraka ambazo zinaleta uwepesi katika harakati na nyakati zote ngumu. Dini zote zinazoamini uwepo wa Mungu basi zinaamini hiki ninachokwambia. Umekuwa ni utamaduni wa Yanga popote waendapo, iwe Mali, iwe Kongo au mikoani, kutembelea vituo vya kusaidia watu wenye uhitaji. Utamaduni huu umeenda Mbali zaidi. Muda mwingine klabu huorganize tukio la kuchangia damu na vifaa mbalimbali katika hospitali zetu. Misaada hii kwa pamoja huambatana na dua njema kutoka kwa wenye uhitaji kwa klabu. Maombi haya ndiyo ufunguo wa matokeo mazuri. Maombi hufungua milango ya baraka. Kwa leo acha niishie hapa. Kama umeupenda uchambuzi huu, show love kwa kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa marafiki. Tazama mawasiliano yetu hapo chini. Unaweza kututip leo ili kesho tuendelee kukuletea madini kama haya. Hadi wakati mwingine, kwa heri.